Of great help to us.
Mtazamaji, kwa mara nyingine, katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu Wilson Sossion ameepuka jaribio la kamati kuu ya KNUT kutaka kumwondoa ofisini. Hii ni kufuatia uamuzi wa mahakama kukataa kuipa kamati hiyo kuu idhini ya kufanya kikao cha kumwondoa ofisini. Mnamo Septemba tarehe 2, mahakama ya leba na utatuaji wa mizozo ya wafanyakazi ilimrejesha Sossion ofisini baada ya kamati kuu ya chama kufanya kikao mnamo Agosti tarehe 29 na kutangaza kwamba hakuwa tena na uwezo na idhini ya kuongoza KNUT. Na licha ya msajili wa vyama na muungano kumwondoa mtazamaji Sossion katika usajili, uamuzi wa mahakama unaelekeza kwamba mbunge huyo sasa ambaye ni maalum atasalia kuwa mnenaji mkuu wa KNUT hadi suluhu itakapopatikana. Tunaungana na mwenzangu Shadrack Miti ambaye kwa muda mrefu amekuwa akifuatilia hii taarifa na kutupasha mengi zaidi kutoka pale katikati mwa jiji. Shadrack, karibu sana kwenye taarifa zetu za leo mashinani kwa siku ya leo. So Wilson Sossion kwa mara nyingine tena ameepuka shoka la kamati ya chama ya muungano huo. Pengine tunajua yapi kuhusiana na matatizo yanayomkumba kwa sasa?
Na Nick, itakuwa vyema kueleza kwamba kwa sasa kinachoendelea hatuwezi sema ni matatizo ya Sossion, ila ni matatizo yanayokikumba chama cha KNUT. Kumbuka wiki jana wale maafisa wa kamati kuu ya chama hicho wakiongozwa na mwenyekiti Wycliffe Omuchei na naibu katibu mkuu Hesbon Otieno na vilevile mweka hazina mkuu wa chama Bwana John Matiang'i walikutana pamoja na makatibu wengine kutoka matawi mbalimbali ya chama cha KNUT na wakatangaza kwamba kwa kauli moja na kwa makubaliano ya kamati hiyo kuu, wakielekezwa na uamuzi uliochukuliwa na msajili mkuu wa vyama na miungano ya wafanyikazi kuliondoa jina la Sossion kutoka kwa sajili yake na kwamba Sossion hayupo tena katika nafasi ile ya katibu mkuu. Wao waliamua kwamba basi Sossion hatasalia tena kuwa mnenaji mkuu wa KNUT na kwamba hastahili kamwe kuendeleza chochote ama wajibu wote anaodai kuwa unawakilisha chama cha KNUT. Lakini kumbuka hayo yote ilipokuwa ikifanyika kotini, palikuwepo na kesi iliyokuwa inasubiriwa kutolewa uamuzi, na huo uamuzi huo umetolewa leo, na huo uamuzi umefuatia juhudi ama uamuzi aliofanya Sossion pindi kamati hiyo kuu ilipokutana mapema mwezi huu na kutangaza kwamba umemnyang'anya ile madaraka ya kuwa katibu mkuu hadi pale baraza kuu ama kongamano kuu la wajumbe wa KNUT watakapokutana ili kuidhinisha uamuzi wa ili kwamba wafanye uchaguzi mpya wa kumpata katibu mkuu mwingine wa chama cha KNUT. Na leo hii mahakama katika kwa mara nyingine tena imetoa uamuzi kwamba Sossion atasalia kuwa katibu mkuu wa KNUT na kwamba jaribio lolote ama kikao chochote kilichodai kufanyika kwa kusudi la kumwondoa katika ofisi ni kinyume cha sheria, kwani kikao kilichofanyika na baraza kuu la KNUT kilikuwa kinyume cha sheria kwa sababu awali yake Sossion mwenyewe akiwa katibu mkuu alikuwa ameandika barua akiahirisha kikao hicho kilichostahili kufanyika mnamo tarehe 29 mwezi jana wa Agosti. Lakini ile kamati kuu ikiongozwa na mwenyekiti Wycliffe Omuchei na naibu katibu mkuu Hesbon Otieno walifanya kikao hicho, na katika makubaliano wakasema kwamba wameamua kumwondoa Sossion kutoka ofisini, na kwa hivyo inamaanisha kwamba ingawa kurunzi itamwelekeza sana Sossion kuonesha kwamba yumo matatani, lakini kinachofanyika ni kwamba chama cha KNUT ndicho kinachozidi kuumia, kwa sababu ikumbuka kwamba kabla ya mambo yafikia hapa hivi, ile tume ya kuajiri walimu TSC imekatiza kabisa kuwasilisha fedha na marupurupu kwa chama cha KNUT. Kufikia mwezi jana tulikuwa tunaambiwa kwamba hadi kufikia sasa KNUT haijapokea jumla ya shilingi milioni 140 kutoka kwa TSC, kumaanisha shughuli zote hazifanyiki, wafanyikazi wapate mishahara. Na katika ombi moja ambalo Sossion pia alipata kutoka kwa mahakama, alifaulu kupata agizo la kuzuia shughuli zozote kwenye akaunti za benki za KNUT, na hivyo inamaanisha kwamba pesa haziingii wala hazitoki, na iwapo utataka kutoa pesa zote kutoka kwa benki ni lazima Sossion mwenyewe awepo kama mmoja wa watu wa kutia saini ili utaratibu na shughuli zozote zifanyike kwa mujibu wa sheria na kanuni za KNUT. Na kwa hivyo Vuta ni kuvute ndio imemweka Sossion katika hali mbaya, lakini vile vile inazidi kukivuruga chama cha KNUT na kinazidi kuyumbayumba. Kwa hivyo upo uwezekano kwamba kitaendelea kuwa dhaifu na misingi yake itazidi kutetemeshwa. Kwako Nick.
Kuzungumza na baadhi ya maafisa kwenye kamati hiyo ya KNUT ambao bila shaka wameweza kuzuiliwa kufanya mkutano wote wa kumwondoa ofisini Sossion, na wanasemaje, na pengine hatima sasa walimu ambao hawajapokea pesa walizofaa kupokea ni ipi?
Wiki jana walipofanya kikao, mojawapo ya maafikiano waliokubaliana na kuyatangaza mbele ya wanahabari ilikuwa kwamba kwanza walikuwa wamekubaliana kwamba wataenda kufanya mazungumzo na tume ya kuajiri walimu TSC kwa madhumuni ya kupata suluhu na kuomba msamaha kwa ajili. Kumbuka wapo baadhi ya walimu ambao waliadhibiwa na hata kusimamishwa kazi kwa muda kutokana na zile vurugu zilizoambatana na yale mafunzo yaliyokuwa ikiendelea kwa ajili ya kuandaa walimu kwa kusudi la utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu. Na kwa hivyo kwa mujibu wa TSC, yale yaliyofanyika ilikuwa kinyume cha kanuni za tume hiyo na kinyume kabisa na taratibu na maadili ya ualimu. Na kwa hivyo TSC ikachukua hatua ya kuwaadhibu baadhi ya walimu walioshiriki vurugu hizo, na walimu walidai kwamba walikuwa wakifanya hivyo chini ya mwelekeo ama chini ya agizo lililotokana na wakuu wa chama cha KNUT wakiongozwa na Sossion. Na kwa hivyo wale maafisa wapya wanaodai kushikilia afisi hiyo kwa ukaimu wakiongozwa na naibu wa katibu mkuu Hesbon Otieno ambaye kwa sasa ni kaimu katibu mkuu kwa mujibu wa uamuzi uliofanywa na lile baraza kuu la KNUT, waliafikiana kwamba wataenda kufanya kikao maalum na TSC kwa kusudi la kuomba msamaha katika juhudi za kuhakikisha kwamba walimu wote walioadhibiwa na kuchukuliwa hatua wanarejeshwa kazini. Na vile vile swala jingine walilokuwa wanalenga kulishughulikia ni kujaribu kuleta uwiano baina ya KNUT na TSC. Kumbuka mojawapo ya hatua iliyochukuliwa na TSC ilikuwa kwamba pindi ile vuta ni kuvuta ilipofikia upeo wa juu kati ya TSC na Sossion, TSC iliamua kuweka kuwabagua walimu. Wapo leo walimu wanachama wa KNUT walinyimwa nyongeza ya mishahara na marupurupu, lakini nyongeza na marupurupu ikiongezewa walimu wengine ambao sio wanachama wa KNUT. Na kwa hivyo jinsi tunavyoongea sasa hivi ni kwamba ipo mifumo miwili inayotumika katika kuwalipa mishahara walimu. Walimu wasiokuwa wanachama wa KNUT wanapata mishahara iliyo tofauti na wale walimu ambao ni wanachama wa KNUT wanapata mishahara iliyo tofauti. Na kwa hivyo haya ni mambo ambayo maafisa wa KNUT kwa sasa hivi wanajaribu kuyaangazia na kuyasuluhisha baina yao na TSC. Lakini tunajua iwapo haya yanayoendelea kutoka kotini yatazidi kuwepo, basi inamaanisha kwamba hizo juhudi hazita yazalisha matunda yote. Na kumbuka ni wiki jana tu ndipo vile vile maafisa hao walitangaza na hata kutoa onyo na tahadhari kubwa sana kwa Sossion, wakimwambia kwamba hasidhubutu wala kudai katika njia yote kwamba yeye ni mnenaji wa KNUT, na wakamuonya kwamba iwapo hilo litafanyika basi huenda wakamchukulia hatua, na kwamba wakamtaka kwamba aheshimu uamuzi na msimamo wa kamati kuu ya KNUT hadi pale ule mkutano mkubwa wa kongamano la wajumbe linalotarajiwa kufanyika mjini Kakamega katika kipindi cha mwezi mmoja ujao kitakapofanyika, ili kuhakikisha kwamba uamuzi wote unaomwangazia Sossion na afikia hatima yake umeshughulikiwa na kutamatishwa kwa njia inayostahili. Na kwa hivyo iwapo haya yatazingatiwa na tuangalie vile vile msimamo mkubwa ambao Sossion ameuchukua na kusema kwamba yeye atazidi kupigania haki yake mahakamani, na upande huu mwingine wamesema kwamba wao hataenda mahakamani, lakini wanataka chama cha KNUT kielekezwe na kusimamiwa kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria za chama, vile vile na taratibu na sheria za vyama vya na miungano ya wafanyikazi. Basi tunaona kwamba lipo tatizo, lakini hayo yote tunatarajia kwamba labda kutokea sasa hivi ima Sossion mwenyewe ama wale maafisa wengine wa lile kundi jingine watakuwa wanaita wanahabari ili kila upande uweze kutoa kauli na msimamo kuambatana na uamuzi huu wa sasa hivi, kwa sababu matarajio ilikuwepo kwamba ule upande mwingine ulikuwa unatarajia kwamba iwapo uamuzi wa leo utatolewa, Basi utafanyika kwa mujibu wa ama wakiangazia sana ombi lao, na kwamba ulitarajia kwamba iwapo uamuzi wa leo ungefanyika namna ulivyotarajia, basi shughuli za kawaida zingerejelewa, lakini jinsi hali ilivyo inamaanisha KNUT kwa sasa kingali katika giza na hawajui ni vipi kitaendelea, kwa sababu mambo mengi tu sasa. Iwapo mahakama imeamuru kwamba Sossion aendelee kuwa katibu mkuu wa chama ni shida kubwa na ipo hali ngumu zaidi kuhakikisha kwamba KNUT kinaendelea mbele kutokea mahali kilipo kwa sasa. Nick.
Naam, asante sana Shadrack Miti kwa taarifa kamili na yenye utendeti kuhusiana na kuokoka kwake Sossion kutoka kwa meno ya ile kamati ya chama cha walimu hapa nchini KNUT. Na bila shaka ni kesi ambayo tutazidi kuifuatilia na hasa kutoka mahakamani. Je, mwisho itakuwa namna gani? Asante.